KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, hii ni update. Karibu katika makala fupi hii uweze kuzifahamu sifa za simba dume na tabia zake. Namba 1, ana manyoya jembe makubwa. Simba dume hutambulika kwa manyoya marefu na mazito kichwani na shingoni. Jembe linamlinda wakati wa mapigano. Kadri jembe linavyokuwa zito na jeusi, ndivyo simba huyo anachukulia kuwa mwenye nguvu zaidi. Namba 2, ulinzi wa kundi, pride. Kazi yake kubwa ni kulinda kundi dhidi ya simba wengine dume wanaokuja kuchukua uongozi. Hupambana na wanyama wakubwa kama nyati, pundamilia au hata makundi ya fisi. Namba 3, hana jukumu kubwa la kuwinda. Mara nyingi jike ndilo huwinda, dume hupambana pale tu wanapohitaji nguvu kubwa. Dume hutumia nguvu zaidi kulinda mzoga dhidi ya wanyama wengine. Namba 4, ni mkubwa na mnene zaidi. Simba dume ni mzito kuliko jike, kilo 150 hadi 250. Mwili mkubwa unampa uwezo wa kutawala eneo lake na kuwachunga majike. Namba 5, ngurumo kubwa. Simba dume na ngurumo zito zaidi na huweza kusikika hadi kilomita 8. Ngurumo hutumika kutangaza uwepo wa kuwatisha wapinzani. Namba 6, utawala eneo. Simba dume hupenda kuwa na eneo lake lenye majike 2 hadi 6 na watoto. Hutembea kuzunguka eneo lake kuhakikisha hakuna dume mwingine anayeingia. Namba 7, na uwezo mkubwa wa kupigana. Dume hupambana vikali na dume wengine ili kutwaa na au kulinda uongozi wa kundi. Mapambano huwa makali na wakati mwingine husababisha kifo. Namba 8, hutengeneza kundi au pride. Simba dume hodari hujikusanyia majike na kuanzisha kundi imara. Hutunza watoto kwa ulinzi, japokuwa majike huwalea. Huvumilia kuumia sana. Namba 9, huvumilia kuumia sana. Simba dume ana majeraha mengi kutokana na vita, lakini anavumilia maumivu na huendelea kulinda kundi. Namba 10 ni mwanzo wa usalama, mwisho wa hatari. Wanyama wengi wa savana humheshimu na kumtisha. Anaonekana kama mfalme wa pori kwa sababu ya nguvu na mamlaka yake. Simba dume ni mkali sana kwa fisi, chui au wanyama wowote wanaovamia eneo lake. Hana huruma kwa wanyama wanaotishia kundi lake. Kutengeneza mkojo kwenye miti, udongo au majani ni njia yake ya kusema simba dume mwenye nguvu amepita. Na huu ndio mwisho wa makala hii ya zifahamu sifa za simba dume na tabia zake. Kutoka KASACO Media, Adela Thomas. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kufahamu tabia mbalimbali za wanyama, habari za michezo, burudani pamoja na habari za jamii, pamoja na kufahamu habari za afya pamoja na habari za kisheria.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.